So kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa ni jambo moja tu la kuambia watu wetu wote wa Dar es Salaam, especially hii bahati imewaangukia Tabata. Kabla sijafika kusema ambacho nataka kukisema, kwa Tabata imenilea, watu wengi wanajua Tabata imenilea. Tulivyotoka kwetu Kilimanjaro kufika Dar es Salaam, sehemu ya kwanza kuishi ilikuwa Ubungo, lakini sehemu ya ukuaji imekuwa ni Tabata. Kwa hiyo nimeishi Tabata sio chini ya miaka karibia 7-8, kitu kama hicho. So najua mitaa mingi ya Tabata, na marafiki, nina mama wa kufikia, na baba wa kufikia huku, wajomba wengi sana. Na niko so proud kupata hii opportunity ya kuja kutumbuiza watu wa Tabata. Kama unavyojua sisi wasanii tunakuwa wengi tunajikita huko huko wapi Mama Saki mawapi, lakini kupata fursa ya kusogea nyumbani kabisa ni kitu kikubwa sana. So ni hivi, tarehe 30 mwezi huu wa 9 mwaka 2023, itakuwa Jumamosi, right?
Yes.
Ehe, hapa Tabata Hotel kutakuwa kuna show kubwa sana. Je, mtu mwingine wa Tabata ambaye amezoea kuja kulala Tabata, kuja kula, kunywa, anaanza mbona ile sehemu pale nje ni ndogo, lakini watu wanajua ile parking ya nje ya uwanjani pale ni kubwa sana. Kwa mtu kama Nandy the African Princess na timu yake, anapokuja sehemu kama hii ni lazima tuifanyie kwenye uwanja.
Yes.
Na tunavyoambiwa mpaka sasa hivi tiketi zinakaribia kuwa sold out, na watu wa Tabata wamefurahi sana kwa sababu mdogo wao au mtoto wao au rafiki yao anakuja kutoa burudani kwa baada ya miaka mingi sana. So usiku huo wa warembo, yani Dada's Night, usiku huo wa warembo, mrembo mimi nami nitakuwepo pamoja na warembo wenzangu tukisindikizwa na mashemeji. Ehe, kwa msikose. Na event hii inabebwa sana sana na Saturday Vibes.
Yeah, every Saturday.
Hello Saturday. Yani mimi napenda kusema vibes kwa sababu ni it's all about vibe. Kwa hiyo Hello Saturday najua watu wa Tabata nikisema Hello Saturday wanajua namaanisha nini. Ehe, na humo ndani nikiwekea na Hello Dadas nadhani mnaelewa, na chips nyingi na kidari. Pale kwenye vidari ndo wadada pale. Yeah, lazima chemistry inini. So ninachoweza kuambia msikose, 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 kwa sababu hii kwa mwaka inaweza tokea mara moja mara mbili. Nataka nione marafiki zangu wa utoto ambao tumecheza wote, muona. Yaani nataka nimuone kila mtu. Tutapata fursa ya kupiga picha, nitaimba nyimbo zote ambazo wanazozijua za zamani na mpya. Setup itakuwa kali, VIP, yani kila kitu kitakuwa on standard, on point. Ulinzi wala wasijali kabisa, ulinzi utakuwa wa kutosha na watafurahia burudani. So tarehe 30 mwezi huu wa 9 2023, Nandy na timu yake tutakuwepo hapa kwa ajili ya kutoa burudani.
Sana. Hii ni Tabata Hoteli na mimi ni meneja wa entertainment. Tunayo furaha sana kumrudisha ndugu yetu Nandy nyumbani, na kitu kikubwa zaidi hata katika ile table ya heshima VIP ya kwanza ya milioni 1 imeandikwa Welcome Home Nandy, kwa maana tunampa heshima kubwa sana ya kumrudisha nyumbani. Tarehe 30 haitokuwa kawaida kabisa na burudani zote ambazo zimewahi kuonekana katika mji wa Dar es Salaam. Hata wanatabata wenyewe wana shauku kubwa sana ya kujua nini kinachoenda kutokea. Hivyo nawaalika wana wa Dar es Salaam, wana wa Tabata na viunga vyake wakaribia. Hii haijawahi kutokea na haitokuwa ndogo kabisa. Waambieni kabisa kwamba tumesema Tabata tumejipanga, ni show baada ya show. Nandy ataonekana Tabata kila itwayo tamasha la Tabata linapotokea. Kwa hiyo ni maokoto ni mengi ya Nandy yamezingatiwa. Kwa hiyo matamasha mengi mtamuona Nandy. Hiyo tumejipanga kabisa na ni uhakika. Yeah.
Kwa nini Nandy na sio msanii mwingine?
Kwa nini Nandy? Nandy cha kwanza tumesema ni mtu wa Tabata, ni zao letu sisi wana Tabata. Kwa hiyo tuna make sure kwamba zao letu alipotei kwenda sehemu nyingine, kama awali alivyokuambia ameshazoea huko sijui Masaki manini, ndio amezoea kupata hiyo vitu vizuri. So tuna make sure this time vitu vizuri vinarudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo Nandy kama mtu wa nyumbani ataonekana nyumbani mara kwa mara.
Okay, sawa. Labda kwa nini Nandy? Na ukiangalia sasa hivi Nandy ni mama mlezi, yani inamaanisha na mtoto mdogo. Labda mkuhofia Labda kwenye mambo ya show, alafu ukiangalia inafanyika usiku, mtoto anahitaji caring pale, labda kwa nini Nandy?
Cha kwanza unaposema kwa nini Nandy na ni mlezi au maulezi yenyewe anataka maokoto. Sasa Nandy tusipompa maokoto atalea vipi jamani? Kwa hiyo tunampa Nandy maokoto.
Baba pale.
Hii ni moja ya Nandy kupata maokoto mengi ya kufanya hata chumba cha mwanae kisiwe chumba iwe nyumba sasa.
Ndio.
Namna hiyo. Yep.
Ukiacha tu kwamba Nandy ni msanii mzuri na msanii mkali pia, naamini pia kwenye masuala mazima ya malipo atakuwa vizuri pia. Kwenu nyinyi sasa kama watu wa Tabata mmejipanga vipi labda kufanya kazi na wasanii wengine masuala mazima ya malipo pia?
Naam.
Mnahofia labda kuna msanii mmoja mkafanya naye kazi baadaye akaja akalalamika kwa masuala ya malipo, hilo likoje?
Haitawahi kutokea. Uzuri kwamba hata Nandy mwenyewe alielezea kwamba maokoto yamezingatiwa. Huwa tunaenda na zile requirement za msanii. Ndio kitu kikubwa kabisa tunazingatia ili tuweze kukamilisha jambo letu kwa ufasaha zaidi.
Kuna wale mashabiki ambao wanaamini wanapomuona Nandy wanatamani wamuone na Billnass pia. Kwenye hilo mmejaribu kumshawishi kidogo Nas naye awepo?
Wenyewe wanakuambia surprise ni nyingi kuliko matendo. Kwa hiyo tusubiri for surprise. Yep. Yeah.
Tofauti ya show hii na show zingine ambazo umezifanya ni nini hasa?
Cha kwanza ni setup itakuwa tofauti kutokana na wadhamini wetu wamejipanga yani kisawasawa, na hata ubunifu wa hizo setup VIP zitavyokuwa ni tofauti kabisa. Kutakuwa na VIP ya milioni 1, VIP ya 500,000 na 250,000, ambao VIP ya milioni 1 inabeba watu 10, VIP ya 500,000 inabeba watu 5, VIP ya 250,000 inabeba watu 4. Kwa hiyo tukianza setup, sehemu ambayo show itafanyika haijawahi kufanyika, show kubwa kama hii Tabata nzima haijawahi kufanyika. Kwa hiyo ni jambo lipo kwa ukubwa kabisa, tofauti na vitu vingine vyote vilivyowahi kutokea.
Okay, kuna vipi kuhusu naamini kuna watu wanaona hapa Nandy ni msanii mkubwa, ana mafans base wakubwa sana. Security vipi? Kwa sababu kuna watu watataka kuja hapa wamuone Nandy afanyaje, unajua security imekaaje?
Yaani tu uzuri tukiongelea Tabata Hoteli ni moja ya sehemu ambayo iko secure ndani ya Tabata nzima. Kwa hiyo ukiongelea Tabata Hoteli unazungumzia sehemu nzuri, uzuri wa ulinzi, uzuri wa chakula, uzuri wa eneo, uzuri wa kila kitu, mpaka room zetu, yani kila kitu, yani tuko very secured wa kutosha kabisa.
Kwa usalama utakuwepo, tutaona mashabiki wamevamia.
Tungependa tufahamu labda show itaanza saa ngapi, labda mpaka saa ngapi?
Show siku nzima itakuwa ni siku ya show. Show itaanza mapema kabisa saa 12 tu show itaanza, kwa sababu kuna vitu mbalimbali kabisa vitavyokuwepo katika stage. Dada wenyewe wamejipanga kwa ajili ya kuonyesha vitu vizuri, kutakuwa na dancers, yani kutakuwa na vitu vingi kabisa.
Tuzungumzia kuhusu viingilio, itakuwa ni free ama itakuwaje?
Viingilio ni shilingi 10,000, unapata bia yako moja pale mlangoni. By the way, tumedhaminiwa na Windhoek, so unalipa 10,000 unachukua Windhoek yako moja ya kwenda kuanza kuchangamsha huko unamsubiria bibi aje kunyoosha vizuri. Yep.
Kuna ofa kabisa ya kinywaji unapofika tu mlangoni.
Ya, unafika tu pale mlangoni unalipa 10,000 unapata kinywaji kimoja cha kuchangamsha.
Kwa kumalizia, nyinyi kama waandaji show na nini, sasa hivi kumekuwa kuna hizi slogan, labda nyinyi ya kwenu mnahitaji slogan gani?
Kali sana.
Slogan yetu inaitwa hii tumeondoka, as you see in my t-shirt. Yeah, hii tumeondoka kwa sababu hii haijawahi kutokea na hii ndio tumeondoka nayo, mwendelezo wake na mwendelezo. Yep.
Hii tumeondoka, hii ijaenda, hii tumeondoka.
Hii tumeondoka. Hii haijaenda, hii tumeondoka. Ikienda itarudi, ila ikiondoka imeondoka.
Bora tuondoke.
Yeah.
Kuna muda Official Nandy alizungumzia issue ya Dada's Night.
Yep.
Na huyu jamaa tunamuonaga mara nyingi kwenye issue hizo, mara siku pesa mara pesa vitu kama kwa hiyo tungemzungumza labda namna gani wamemchagua Nandy na vitu kama hivyo.
Huyo ndo CEO. Atakaribishwa hapa nadhani tukimaliza atakuja atamaliza. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, hii sio tu imeenda. Ikienda itarudi. Hii imeondoka. Mtu unajua akiondoka kurudi tena anajifikiria eh. Kwa hiyo hii tumeondoka na tumeondoka kabisa, na hii ndo logo sasa hivi yani ya taifa. Hii tumeondoka. As you see, hii tumeondoka kabisa. Hii na Nandy naye atapewa atavaa. Kwa hiyo na Nandy naye ameondoka.
Mbele yenu hapa naitwa Muravo Brandi ambaye CEO wa Dada's Night. Of course wengi sana tushakutana sehemu tofauti. Dada's Night tunaweka tofauti mkubwa tu kati ya Dada's Night na mambo ya mamisi. Misi kushiriki uwe lazima uwe hujazaa. Dada's Night inamlenga mdada yoyote, inamgusa mama yoyote. Tunaangalia tu muonekano, jinsi anavyojua kujitambua, kwa sababu tuna imani kuna wadada na watoto watatu, wanne, watano, lakini bado wana muonekano. Wanatamani kuonesha muonekano wao katika majukwaa tofauti, lakini fursa hizo tayari kwao washakata tamaa. Kwa kupitia Dada's Night Wadada wengi tunawavuta kwa karibu kuweza kupata connection za tofauti tofauti, lakini vile vile wanapofika kwenye event ya Dada's Night kuna fursa mbalimbali zinapatikana. Kama mnavyojua kwenye wengi kuna mengi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, kama kuna lolote ambalo mnalisikia kwenye mitandao ya kijamii hamjaweza kulielewa, mnaweza mkaniuliza, nikiwa kama sio nitawajibu vizuri,
Nafikiri kila kitu kimejielezea, sio hatuna mengi sana.
au sio?
Ni mnyama.
Ya. Nashukuru tumeondoka.
Hii tumeondoka.
Dada wameondoka.
La mwisho tu na wasii, Tabata hii kwa mara ya pili tunaileta Dada's Night. Kwa hiyo ukubwa wake inakuwa tofauti na tumejipanga kwa mara nyingine tena tofauti, na ndio maana tukampa dada yetu Nandy ikiwa tunamheshimu, lakini vile vile katika wasanii wa kibongo tukizungumzia wasanii wa kike wa international lazima mguse Nandy. Kwa hiyo tunawasii wakazi wa Tabata na viunga vya mbalimbali wafike kwa wingi. Kuna mengi sana, maokoto ni mengi sana, maana makampuni makubwa tulioalika mengi zaidi kama ya 500 hivi. Kwa hiyo ukija hapa umependeza, basi utalipata la kwako. Hii tumeondoka, mimi na mimi.
Tumeondoka.
Ya, asanteni sana. Baada ya hilo niwashukuru kwa uwepo wenu siku ya leo.